Nakwambia kwanza udongo wewe usishindane na Amuri. Amuri humuwezi hasa. Amuri. Amuri una vituko. Amuri si mtu mwema. Wakumbuka kipindi kile cha mavuno? Mama akavuna mpunga ule gunia 4. Akazia vya mbili. Kipindi kile walikuwa wakijengele nyumba yao ya miti. Washamaliza sasa. Mama ataka watu waje wasaidie kukandika. Akaalika Wajima. Akaenda akazipeleka kule gunia 2 kwenye kinu cha mashine. Ukasagiswa vizuri. Halafu akaenda akanunua na maharagwe kilo 8. Watu hawajaanka. Mama ya Amuri mchele kashaupika na mchuzi wa maharagwe kashaunga. Basi anka Amuri alikwenda akakukuta ubaki dofunje.
Kilo 10 na
Maharagwe kwa kilo 8 na mchele hausemeki wepikwa.
Amuri yule pekee.
Aka nakwambia si mwema
Sasa Amuri hamna jambo, mimi nakwambia kwenye ukoo wetu yule mbwa mwisho. We kama ilikula kilo 8 za maharagwe mchuzi na kilo za mchele zisizojulikana. Lakini hata hivyo Amuri ni mtoto tu kwangu. Kwa sababu ye kama alikula kilo 8, mimi nilizila 22 dabali kilo. Wanifahamu eh? Na wala setukusika ukucha. Yule hana nguvu za kushindana na mie. Mie nikake mara 100. Lakini yeye hakataa hilo. Hajui kwa mimi mkubwa. Ni kwa sababu siku hizi hatutakani tu. Mtu ukitaka mwambia huyu ndugu ataka kwambia wanifahamisha uchawi ni sasa. Tatu kipangia na udugu mmatangani. Zamani ilikuwa tukishaoa pale sikuwa tu wataka kuja peleka vyombo. Ukianza tambulishwa baba yo, babuyo, bibiyo, ukoo nzima ukitajwa pale. Huweza ambiwa huyu mtoto vuwa kanzaliwa Mwanjubukai, ukasikia huyu. Yaani wilaya nzima pengine ya Micheweni weza kuwa ndugu. Kwanza ukoo wao Amuri wote nzima walitahiriwa mbabu. Yeye alikuwa ni mtu wa mwisho kwa kula. Asishindane na mie. Zama hizo tulikuwa na nguvu na tukila. Si saizi tena tulioliwa masumu.
na masimu.
Na masimu.
Sasa ukizungumzia ya zamani, haya zamani ni mangi. Kipindi hicho sio watoto tunahujuka, twacheza kijungu nje. Yale mambo ya kupika nje nje. Tuna vile vidishi vyetu vidigi vijungu vile. Mungu akaja akanisudi. Nilikupika mule mchele kilo 36. Amane utenda fye.